Shirika la mpango wa haki za binadamu ulimwenguni linalojulikana kama Human Rights Foundation limelaani vikali mashtaka ya ugaidi yanayowakabili waadhiri wa vyuo vikuu pamoja na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Kupitia taarifa yake rasmi iliyotolewa na shirika hilo la kimataifa la haki za binadamu, taasisi hiyo imebainisha kuwa serikali ya Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imewafungulia mashtaka ya ugaidi raia 61 bila kuwepo kwa misingi ya kisheria na ya haki. Watu hao waliokamatwa ni pamoja na wanachama wa vyama vya upinzani, wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja na wafuasi waliokamatwa na kuzuiliwa kiholela katika msako mkali ulioambatana na matumizi makubwa ya nguvu dhidi ya maandamano ya Sabasaba yaliyokuwa yamepangwa kufanyika tarehe 7 mwezi Julai. Shirika hilo la Human Rights Foundation limetoa wito wa kuachilia bila masharti kwa watu wasiopungua 130 waliotajwa kuzuiliwa kinyume cha sheria kutokana na maandamano haya ambayo hayakufanyika hata kufanyika nchini. Taasisi hiyo ya Human Rights Foundation imeeleza kuwa matumizi hayo ya mamlaka yanaonyesha nia ya kuficha hofu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan dhidi ya wananchi wake pamoja na udhaifu wa utawala wake ambao umetuhumiwa kuendeshwa mamlaka kwa kutumia nguvu na hofu. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Rugemeleza Nshala alibainisha kuwa takriban raia 61 wamefunguliwa mashtaka hayo mazito ya ugaidi ambayo kwa mujibu wa sheria za nchi hayana fursa ya dhamana. Mwakilishi huyo wa kisheria wa chama cha upinzani alitaja kuwa idadi kubwa ya watu waliokabiliwa na hatua hizo za kisheria walikuwa ni wanachama na wanafuasi wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Mwanasheria huyo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Nshala alibainisha kuwa chama hicho hakioni mkono au viashiria vyovyote vya kigaidi katika matendo ya wanachama wake. Mtaalamu huyo wa kisheria alieleza kuwa kitendo cha raia kushikiliwa au kujaribu kushiriki katika maandamano ya amani hakipaswi kutafsiriwa au kubadilishwa kuwa ni kosa la kigaidi chini ya sheria za nchi na misingi ya kimataifa. Mstahiki huyo aliongeza kuwa takriban watu 70 waliokamatwa kabla hata ya tarehe iliyopangwa ya maandamano hayo ya Julai 7 wanaendelea kushikiliwa na vyombo vya dola bila kufunguliwa mashtaka rasmi mahakamani. Katika mwenendo wa matukio hayo ya kisiasa na kisheria, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kupitia taarifa iliyotolewa na taasisi ya Human Rights Foundation mnamo tarehe 10 mwezi Julai alidai kuwa baadhi ya wanachama na wafuasi wa chama hicho walipigwa wakiwa kizuizini na kulazimishwa kuandika maelezo ya kukiri kutekeleza au kupanga matendo ya kigaidi. Kiongozi huyo mkuu wa utendaji wa chama cha upinzani alieleza kuwa matumizi ya tuhuma hizo za ugaidi dhidi ya raia na wanachama yalitokana na maelekezo yaliyotoka katika ngazi ya juu ya serikali. Katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika alirejea kauli iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 9 mwezi Julai, ambapo kiongozi huyo wa nchi alitoa tahadhari na kueleza kuwa baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati walikuwa wakifanya vitendo vya ugaidi nchini. Kauli hiyo ya mkuu wa nchi inatajwa na viongozi wa upinzani kuwa ilitoa mwelekeo kwa vyombo vya dola na waendesha mashtaka wa serikali kubadilisha mfumo wa mashtaka dhidi ya wananchi na wanaharakati waliokamatwa wakati wa msako huo wa kipindi cha maandamano. Miongoni mwa raia na wasomi waliokamatwa na kukumbana na mkondo huo wa serikali katika msako huo wa kitaifa ni mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Marek Sadek Tunzi Kaijage. Mwana lugha na mwalimu huyo wa elimu ya juu alikamatwa na vyombo vya usalama mnamo tarehe 8 mwezi Julai, ambapo kwa mara ya kwanza alipofikishwa mbele ya chombo cha sheria alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya uchochezi pekee.
Siku moja kabla ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma haijatoa maamuzi au amri ya kumwachilia kwa dhamana mnamo tarehe 21 mwezi Julai, waendesha mashtaka wa serikali walifanya marekebisho makubwa katika hati ya mashtaka na kubadili rasmi mashtaka yake kutoka uchochezi na kuwa mashtaka ya ugaidi. Shirika la mpango wa haki za binadamu ulimwenguni Human Rights Foundation limelaani vikali mabadiliko hayo ya hati za mashtaka na kuitaka serikali ya Tanzania kumwachilia mara moja bila masharti yote watu wasiopungua 130 wanaoshikiliwa na kutuhumiwa kwa kupanga na kushiriki matendo ya ugaidi. Mpangilio huo wa matukio unaonyesha jinsi gani msako wa serikali ulioanza kabla na baada ya tarehe 7 mwezi Julai ulivyowaguza wanachama wa vyama vya upinzani, wasomi wa vyuo vikuu pamoja na wanafunzi. Uchambuzi wa kina wa taarifa hii unaonyesha kuwa chanzo kikuu cha matukio haya kilikuwa ni maandalizi na tangazo la maandamano ya amani yaliyopewa jina Sabasaba yaliyokuwa yamepangwa kufanyika tarehe 7 mwezi Julai kote nchini. Lengo la maandamano hayo lilikuwa ni kuwasilisha hisia na matakwa ya wananchi na vyama vya upinzani kuhusu masuala mbalimbali ya kiutawala, mfumo wa uchunguzi, uchaguzi na wa haki za raia. Hata hivyo, kabla ya siku hiyo kufika, vyombo vya ulinzi na usalama vilianzisha msako mkali katika maeneo mbalimbali nchini uliolenga kuzuia kufanyika kwa maandamano hayo. Hatari za hatua hizo za kiserikali zimekuwa kubwa katika nyanja za kisiasa na kisheria ndani na nje ya nchi. Ndani ya nchi, kukamatwa kwa raia zaidi ya 100 na baadhi yao kufunguliwa mashtaka yasiyo na dhamana ya ugaidi kumezua hofu miongoni mwa wananchi, wanaharakati na viongozi wa vyama vya upinzani. Hatua hii imeelezwa na wadau wa haki za binadamu kuwa inahatarisha uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika ambao ni misingi mikuu ya demokrasia na utawala wa sheria nchini. Umuhimu wa taarifa hii unajidhihirisha katika jinsi mashirika ya kimataifa kama Human Rights Foundation yanavyofuatilia kwa karibu hali ya demokrasia na haki za binadamu nchini Tanzania. Kuingilia kati kwa shirika hilo la kimataifa na kutoa tamko rasmi la kulaani hatua za serikali ya kuwaiweka na kuinaiweka nchi katika darubini ya kimataifa kuhusu ulinzi wa haki za raia na uwajibikaji wa vyombo vya dola. Hatua hii inaonyesha kuwa masuala ya ndani ya kisiasa sasa yamevuka mipaka na kuwa mada ya mjadala katika majukwaa ya haki za binadamu duniani. Uhusiano kati ya matukio yaliyotajwa kwenye taarifa unadhihirisha mtiririko ulioratibiwa wa kisiasa na kisheria. Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu matendo ya kigaidi inahusishwa moja kwa moja na hatua iliyochukuliwa na waendesha mashtaka wa serikali tarehe 10 mwezi Julai na tarehe 21 mwezi Julai ya kubadilisha mashtaka ya kawaida ya uchochezi kuwa mashtaka mazito ya ugaidi dhidi ya watuhumiwa kama mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Marek Sadek Tunzi Kaichange.